Mpira sio unachezwa katikati tu, tunaweza kuucheza si wenyewe pia.
Dakika 90 zilizobeba furaha isiyotarajiwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba zinamalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Suleiman Matola, kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi, akifurahi kama wanavyofurahi wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Dabi ya Mzizima inabeba furaha ya wekundu wa Msimbazi katika mchezo ambao magoli yakifungwa kipindi cha pili, ndugu wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni wachezaji wa zamani wa AS Vita Club wamekutana katika dabi ya Mzizima, na akishinda vita hii Fabrice Luamba Ngoma. Faisal Salum sio tu kwamba ameshindwa kuipa alama tatu Azam, ameshindwa pia kuongeza magoli. Mtu na mwanawe Juma Ramadhani Mgunda na Abdul Sopu, kama ana kumbukumbu nzuri, ni mchezaji ambaye alifunga magoli matatu katika fainali ya kombe la shirikisho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta dhidi ya Young Africans. Abdul Sopu na alikuwa chini ya Juma Mgunda. Ayub Ruben Lianga miongoni mwa wachezaji walioingia kipindi cha pili, lakini jiji la Dar es Salaam likishuhudia taa zikiwaka, lakini pengine Azam FC wasione kwamba kuna mwanga unaonekana. Ni mashabiki wa Simba ndio ambao wanaweza wakauona uzuri wa jiji la Dar es Salaam kwa sasa. Daniel Amoah hajui wapi atazame, lakini hawajui wafurahi kwa namna gani wachezaji wa Simba. Bruno Ferri na benchi lake la ufundi. Kikokotozi kimegoma kutoa majibu yale ambayo waliyataka katika dabi hii ya Mzizima. Fabrice Luamba Ngoma akionja ladha ya kufunga katika dabi ya Mzizima, lakini Ayub Lakred akivuna clean sheet nyingine ya tatu akiwa chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda.
Ni ya tatu mfululizo Ayub Black Raid anapata clean sheet. Ilikuwa ni moja ya mechi bora, namna ambavyo makocha wa timu zote mbili walikwenda kuweka mbinu zao na wachezaji kufuata kile ambacho walikihitaji. Namna ambavyo wachezaji wa Simba walikuwa wakicheza, ilikuwa ni rahisi kwao kuweza kufika kwenye eneo la mwisho kutokana na nafasi ambayo wanacheza. Mechi ambayo ilipelekwa pembeni kwa Edwin Balua na Ladack Chasambi ambao baadaye walitoka, na hiyo kuwapa nafasi mawinga hao kwenda na kutengeneza nafasi za kutosha.
Mimi ni Alwatan Ramadhan, ngora mwenzangu ni Ayub Hinjo. Dabi ya Mzizima imemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Full time, Azam FC 0 Simba Sports Club.